Siku moja baada ya vikosi vya wanajeshi wa Kenya kwa ushirikiano na wenzao wa Somalia kuripotiwa kutoa mji wa Kismayu, juhudi za kuudhibiti mji huu zaidi kwa sasa zinaendelea. Wanajeshi hawa waliingia mji wa Kismayu kutokea upande wa kaskazini mwa mji huu na wamekuwa wakiendeleza mashambulizi yao kuelekea upande wa kusini. Mashambulizi makali ya angani hii leo yametekelezwa katika maeneo mawili zaidi ya mji wa Kismayu ambako inaaminika wanamgambo wa Al-Shabaab wamekuwa wakikimbilia usalama wao. Eneo la Berhane kaskazini magharibi mwa mji wa Kismayu na pia katika eneo la Bagdere. Wakati wa mashambulizi hayo, makamanda wawili wakuu wa Al-Shabaab, Masheikh Hassan Yakub na Abdikarim Adou, wameripotiwa kuuawa, hatua ambayo inachukuliwa kuwa pigo jingine kubwa kwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Wakati wa mashambulizi yenyewe kulishuhudiwa vifo vya idadi kubwa ya wanamgambo wa Al-Shabaab waliokuwa wamejificha kwenye maeneo haya mawili. Msemaji wa jeshi la Kenya, Kanali Cyrus Oguna, akizungumza kwa njia ya simu na Citizen Nipashe, amethibitisha mashambulizi hayo, akieleza kuwa shughuli ya kuudhibiti mji wote wa Kismayu imekuwa ikiendelea tangu wanajeshi kuingia katika mji huo.
Wanajeshi wetu kwa kweli wako kwenye mji wa Kismayu, kwenye maeneo ya kaskazini mwa ule mji, na wanaendelea kudhibiti ile sehemu na kuhakikisha kwamba hali ya usalama katika sehemu ile imeimarishwa. Kisha baada ya kudhibiti, wataenea katika zile maeneo zingine ambazo mpaka hivi sasa zilikuwa kwenye mikononi mwa wanamgambo wa Al-Shabaab.
Oguna anasema kwa vile Kismayu ni bandari ambayo ni pana mno, si rahisi kudhibiti maeneo yote ya mji huo kwa siku moja, na ni zoezi ambalo huenda likachukua siku kadhaa.
Mji wa Kismayu umegawanywa mara mbili, kuna sehemu za kusini na sehemu za kaskazini. Sehemu za kusini ni mji mpya na sehemu za kaskazini ni mji wa zamani. Kwa hivyo sasa wanajeshi wa muungano wa AMISOM wanamiliki sehemu za kaskazini. Kwa hivyo si haki kusema kwamba wameuteka ule mji wote. Kumbuka kwamba waliingia hapo jana tu. Kwa hivyo nafikiri kwamba ni vizuri kuwapatia muda waweze kuweka mikakati za kusonga mbele, kisha baadaye watakuja kueneza askari wote kwenye ule mji.
Huku hayo yakijiri, ukombozi wa mji wa Kismayu na wanajeshi wa Kenya pamoja na wenzao wa Afrika AMISOM unaendelea kupongezwa kama ishara ya ufanisi dhidi ya vitendo vya kigaidi. Yaaminika kwa vile Kismayu ndio ilikuwa ngome kuu ya Al-Shabaab, mwanzo wa kuwepo nchi ya Somalia yenye udhabiti wa kisiasa na kiuchumi sasa umeanza. Ngome nyingine za Al-Shabaab kama Afgoye, Afmadow, Mido, Janak Abdallah na Badade tayari zimekombolewa. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.